Naam, ebana mambo vipi? Kwa majina naitwa Mr. RJ na karibu katika video hii. Katika video hii nitaenda kuzungumzia namna ambavyo mimi nilifanya color grading, tunaweza tukasema, au color correction kwenye wimbo wa Tuoneshe Yesu wa Jomireso Voices TZ ambao hivi karibuni ulitoka na watu wengi pia wakapata kubarikiwa. Tena tu nitazungumzia vitu vichache. Swala la color, kila mtu ana perception yake na kila mtu ana kitu ambacho yeye anaamini ni sahihi kulingana na namna ambavyo amejifunza, lakini pia kulingana na namna ambavyo yeye macho yake anamwambia kwamba ni kitu sahihi. Kwa hamna clear line ya kusema kwamba basi huyu amefanya kitu sahihi au huyu hajafanya kitu sahihi. Kwa kila mtu kunakuwa na standard hizi hazimfungi mtu. Kwa manake huenda ambacho mimi nimefanya kwa mwingine kinaweza kikawa ni kibaya, au unaweza kukuta kitu kingine ambacho mtu mwingine akafanya mimi nikaona kijanipendeza macho. Kwa hiyo ni kawaida kabisa na sio jambo la ajabu. Kwa kila mtu ana namna ambavyo kitu ambacho macho yake anamwambia kwamba ni sahihi. Kwa sasa process nzima ya kufanya color grading manake huwa ina depend yeye mtu kichwani ana kitu gani kwanza, kulingana na picha aliyonayo, kulingana na alivyoshoot, kwa sababu trust me, color yote au matokeo yote utakayoyapata finally ina depend umeshutije. Yaani ina depend umeshuti katika mazingira gani, nguo ambazo watu walikuwa wamevaa, pamoja na umeshutije, yani tuseme picture profile ambayo umetumia, umeshuti katika codec gani na vitu kama hivyo. Lakini kinachomata kikubwa ni matokeo ya mwisho, unataka upate matokeo gani. Sasa hivyo vitu vyote ndio vitakusaidia wewe uweze kuamua ni kitu gani unakitumia, ni plugin gani unaitumia, au ni process gani unazipitia ili uweze kupata matokeo. Kwa sasa na mimi nitaenda tu kuzungumzia vitu vichache tu ambavyo nimevifanya kwenye project hii hapo. Kwa kama unavyoweza kuona hapo, kimsingi nimefanya vitu vichache sana, na ni kawaida yangu pia kufanya vitu vichache, kwa sababu kwenye kuadi vitu vingi pia unaweza kujikuta umeharibu. Kwa wanajaribu kufanya vitu vichache kwa kadri inavyowezekana ili mambo yasiwe mengi. Nimetumia plugin simple tu, nimetumia Lumetri ambayo kwenye Adobe Premiere Pro huwa by default ipo. Kwa ukiinstall tu Adobe Premiere Pro utakuta Lumetri ipo kama ifuatavyo. Lakini pia nimetumia Third Party. Third Party manake ni ile plugin ambayo unakuwa umeinstall. Kwa ambao nimeinstall humu, nimetumia hii hapa Colorista. Colorista ipo kwenye Red Giant, kwenye package ya Red Giant kumo zipo usiku na Cosmo, kuna kuwaga na nini, kuna Cosmo, kuna nini nyingine, kuna Mojo, sijui kuna nini, lakini nimetumia tu Colorista kwa uchache wake, yani kwa uchache wake nimetumia tu, sio kwa wengi sana. Kwa sasa tukija kwenye Lumetri hapa, picha kwanza kabla hapo, hiyo ndo inavyoonekana, manake ndo nipo tayari nishafanya color. Manake sasa process iliyofanyika ni kuitoa picha kutoka hapo hivi, kutoka hapo kuja hapa. Kwa vitu vichache tu ndio ambavyo nimeweza kuvifanya kwenye kuitransform tu image. Kwanza kabisa nianze na ambavyo nimeshuti. Basically nimetumia Sony camera, nimetumia kamera ya Sony, lakini pia kwa sababu ilikuwa ni usiku na mwanga haukuwa mwingi, manake sikutumia logi, kwa sababu logi inahitaji kwanza unatakiwa uelewe kwamba logi unaitumia katika mazingira gani. Mara nyingi logi inafaa kutumika kwenye mazingira ambayo mwanga una shuti mazingira yenye dynamic kubwa ya mwanga, maana yake kuna differences za mwanga kwenye highlight pamoja na shadows, sana sana outdoor mara nyingi.
Lakini pia hata indoor, lakini pia ina depend na wingi wa mwanga uliokuwepo nao, kwa sababu kwa kundi kubwa hii ni kwaya, kwa watu ni wengi. Kwa sasa maana yake hata kama ni mwanga, maana yake unakuwa kidogo so mkubwa kulingana na aina ya light ambazo nimetumia. Kwa sikutumia logi, nimetumia tu profile ya kawaida. Nimetumia profile ya kawaida. Nimetumia profile ya kawaida ambayo nimetwiki vitu vichache. Nimeshusha contrast, nimeshusha sharpness pamoja na saturation. Saturation nime drop, nimeshusha pia contrast, nimeshusha na sharpness. Kwa image mwisho wa siku ndio ikaje kwa pia ambayo nilikuwa napata location ndio ilikuwa kama hiyo hapo. Kwa unaweza kuona. Kwa hiyo hizi ndio image ambazo nilikuwa nazipata nikiwa location. Sasa nakuja kwenye vitu ambavyo nilivifanya hapa kwenye upande wa Lumetri naweza kuona. Kwanza kabisa hapa temperature nimeshusha mpaka -10. Color temperature kila mtu anaelewa. Kwa temperature nimeshusha kidogo. Hapa kuna tint manake hapa juu manake tunadili na white balance. Kwa tint kidogo nimepandisha kwenda 5. Kamera ya Sony, kama umeshuti kwa kutumia Canon ukaja ukatumia Sony, utanielewa kwa upande wa color tint. Yani Sony kuna namna fulani hivi inakuwaga inatengeneza, yani by default image ukipata inakuwa na kind of yellow, yani greenish yellow tint. Kwa maana yake ili uibalance picha kidogo una tweak kidogo kwenye upande wa tint. Kwa kama mimi nilipandisha ikawa mpaka 5. Kwa hiyo ipo hivyo. Lakini pia color temperature tunaelewa. Exposure, kwa sababu image nimeshoot ni usiku, kwa sababu kwa mwanga haukuwa mwingi sana na sikutaka kuweka ISO ya juu, kwa sababu ukiweka ISO nyingi maana yake mwisho wa siku image inapata noise nyingi. Kwa hiyo nili adjust tu ambavyo niliweza ku adjust image ikawa kama unaweza kuiona iko tu flat fresh. Baadaye sasa nikaja kwenye exposure hapa nikaongeza ikawa mpaka 0.8. Ya, kama unaweza kuona. Nikaja kwenye contrast sikugusa kitu. Kwenye highlight manake highlight inakuwa ni part ya juu ya, tukija kwenye Lumetri scope hapa, kwenye Lumetri scope ya, kwenye Lumetri scope, kwenye Lumetri scope highlight maana ukishusha highlight utakuwa una affect ile part ya juu ya nini, ya graph. Utakuwa una affect hiyo part ya juu ya graph. Kwa kama unavyoweza kuona ya, kwa maana yake highlight inakuwa ina affect ile part ya juu ya image. Sasa hapa kwa sababu nimezima, kwa nikiwasha utaona, kwa nikishusha hiyo utaona inashuka kule juu, nikipandisha utaona inapanda. Kwa mimi ilikuwa kwenye negative 25 hapo, kwa sababu kwa kuongeza hii hapa exposure manake overall na hii ilikuwa imefanyaje, ilikuwa imepanda ikavuka. Sasa hapa wataalamu wanasema ichezee kwenye isivuke 90 au 80, na kulingana sasa na image. Unajua image ndio inakuamulia, ndio maana hizi sheria so, yani sio sheria za maisha kwamba ukivuka unakufa. Kwa hiyo unakuwa unaangalia picha yako inasemaje. Lakini pia hapo kwenye kwaya changamoto yake ni kwamba unakuwa na subject wengi, yani sio mtu mmoja. Kwa hiyo kucontrol rangi inakuwa ni mtiti. Kuna watu wenye color tone za aina tofauti, mwingine ana dark color, mwingine ana maji ya kunde, mwingine white. Kwa maana yake hao watu wote unatakiwa unawazingatia. Lakini pia sometimes watu wanakuwa wamevaa nguo tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu akivaa nguo nyeupe, hii sehemu utakuta tu automatically imefanyaje, ipo juu. Hii kwenye hii scope utaona mtu yeye rangi yake ni dark, kwa hiyo utakuta yeye sehemu ya rangi yake ipo ipo chini, lakini sehemu ya nguo ndo ime overexpose. Kwa hiyo kinakuwa ni kipengele. Ndio maana pia huwa ndo inatubidi tutumie profile color picture profile kama logi, kwa sababu yenyewe ndo inakuwa na uwezo wa kuchukua information nyingi za nini, za dynamic range. Kwa shadows pia hapo sasa shadows inakuwaga ni zile sehemu ambazo za picha ambazo zinakuwa na mwanga, tuseme mwanga mdogo, inakuwa sehemu za shadows. Kwa hiyo ukiongeza kwenye shadows hapa, maana umeziboost hizo sehemu uone detail zaidi. Kwa hiyo kulingana ambavyo nilikuwa nimefanya, nilipandisha ikawa 10. White hiyo nilishusha. Sasa white, ukishusha white manake hii graph inashuka nzima nzima kule juu. Ile highlight, yale maeneo tu ya juu yale ndo yanashuka. Kwa highlight, ukishusha highlight unaona ile sehemu ya juu ndo inashuka. Ila ukishusha hii hapa white manake graph lizima linaanza kushuka. Kwa manake hiyo nilishusha kidogo. Hiyo kutokana na kwamba huku mwanzo nilikuwa nimepandisha nini? Exposure. Exposure kwa mfano hapa nishushe. Unaona inavyo drop graph nzima. Kwa hii hapa exposure, ukidrop exposure manake huwa ina drop pia. Ya, huwa ina drop graph nzima. Ukidrop white huwa ina drop graph nzima, lakini kuna maeneo huwa ya drop. Ila ukidrop highlight ina drop tu yale maeneo ya juu. Kwa hiyo hapa pia kuijua kuiangalia pia inakusaidia. Hii hapa scope kwenye Adobe zinakuwaga nyingi. Kwa hiyo ukija hapa utakuta kuna histogram, kuna waveform. Sasa hii waveform ndo hii hapo unayoiona. Kwa hiyo utachagua sasa ile ambayo unataka kuitumia. Kitu kingine ni saturation. Sasa saturation niliweka tu 133. Hii hapo 133 kulingana na ambavyo nime adjust, kwa sababu sija shoot log, kwa maana yake nimeshoot tu normal color profile, sema nimeitweak. Kwa hiyo nimeshusha, nimekuwa nimedrop saturation, kwa maana yake saturation huku nimekuja nikapandisha. Kwa hiyo ndo unavyoona ipo 133 hapo. Kwa hiyo kwenye basic correction hapo ndo vitu ambavyo yaani hapo tuseme ndo color correction. Yaani tuseme hapo ndo maana hata hapa wameandika ni basic correction, maana yake ni vile vitu vya msingi ambavyo nimevifanya. Sasa kwenye creative hapo sasa image, kwa sababu nilikuwa nimeshusha, nimedrop sana, yani nimeshusha ile sharpness kwenye kamera. Kwa hiyo ile sharpness ya kwenye kamera kwa namna fulani inakosa ule usmooth, kwa hiyo image inakuja kuwa inaonekana digital, yani inakuwa clippy. Kwa kama mtu ana shoot atakuwa ananielewa, yani ile sharpness ya kwenye kamera huwa kwa namna fulani inaboa. Kwa hiyo niliweka nikashusha, kwa hiyo manake huku nikaja nikaongeza tu ikawa 10. Basic, kwa upande wangu huwa sipendi ile sharpness, kwa sababu ile sharpness video ikidrop tu quality unaona kabisa video inaharibika. Kwa hiyo nilikuwa nimeshusha tu kule mpaka negative ya mwisho, alafu hapa nikaiongeza kidogo tu. Vibrance manake kuna tofauti ya vibrance na saturation. Vibrance huwa inaongeza rangi zile zilizokuwa zimepoa kwenye kazi zinakuwa emphasized. Kwa vibrance hapo niliweka 20, yani manake rangi ambazo zilikuwa kana kwamba zipo chini chini, manake zinakuwa boosted. Hiyo ndio maana nimefanya hiyo vibrance. Kwa kuna saturation yenyewe huwa inaongeza overall nini, rangi kwa ujumla kwenye kazi inafanyaje, inaongezeka, rangi inaongezeka, yani saturation ya kila kitu. Lakini hii vibrance yenyewe inaangalia maeneo ambayo rangi ilikuwa kidogo mpauko, inaiongeza. Kwa hiyo ipo kwenye sehemu ya creative. Sasa kwenye curve hapa, basically kwenye curve hapa ndo huwa mimi naweza nikaanzia kwenye curve hapa, manake hii hapa kila mtu ana namna ambayo anavyoitreat curve, lakini hii hapa ni ku enhance zile shadows huku chini, huku chini, huku chini kuna kuwaga ni maeneo kwa ajili ya shadows. Unatengeneza anchor point hapa katikati. Sasa wengine wanasemaga unatengeneza huku inakuwa S, ila kila mtu anakuwa na namna ambavyo ana matokeo. Lakini hii hapa ndo inatuletea ile contrast ya image, kwa sababu image ilikuwa flat, kwa manake mfano ilikuwa hivi, kwa manake nilivyoweka hiyo ndo ikaja kuwa hivyo. Kwa unaweza ukaona tofauti kabisa hapa inaonekana. Angalia hata kwenye scope kule, yani scope manake ni namna ambavyo lighting ina behave. Kwa contrast ilivyoongezeka unaona kabisa hata huku hii hapa scope imechanua. Kwa manake nimetumia hii hapa kwenye curves. Sasa kwenye curves pia sasa kuna vitu nimevifanya kwenye rangi kidogo. Huku kwenye red, rangi ya nyekundu, tulikuwa na hasa hivi vinini vilemba vya wanaume, vilikuwa yani vina ile nyekundu fulani, bila shaka kama mtu ana, yani inakuwa ni kama red fulani hivi ambayo huwa haijakaa poa, ambayo ipo kwenye hivi vilemba vya wanaume. Kwa hiyo ambacho nilikifanya, ngoja niangalie hapo image ya mwanaume yoyote ambayo ipo peke yake. Tuone inakuwaje. Kwa mfano hiyo picha inayofuata hapo. Hapo. Sasa nikikizima hiki unaweza ukaona hivyo inavyoapia. Hicho nikikizima hicho hiyo curve ambavyo nimetweak, ila nikiiwasha unaona hiyo tofauti. Kwa maana yake kuna red fulani hivi ambayo inaelekea kwenye orange, ndio nilikuwa naitafuta hapo. Kwa ndo maana kwenye hichi ki hue versus hue nilishusha kidogo. Kwa hiyo ikawa imeaffect kidogo appearance ya red, ikawa kidogo na muonekano wa cinema kidogo. Ila ingekuwa hivi ingekuwa kwa namna fulani inaboa, kwa sababu hiyo ni kama red fulani hivi ambayo yani haijakaa ukilinganisha na background yake. Kwa hapo nilifanya hivyo, nifanya tu kimsingi ambavyo nimesema vitu vichache. Ya kwenye color wheel hapa nikizima utaona tofauti. Umeona hapa image inakuwa blue, yani inakuwa yani kama blue blue fulani hivi. Lakini pia unakumbuka kule temperature nilikuwa nimeshusha, lakini hapa nilivyokuwa kuiweka hii sasa nikaleta ile tone ya warms, yani mchemsho, warm tone nikaiweka kwenye video kwa ujumla. Maana hii hapa color wheel yenyewe huku ni highlight, huku ni midtones, huku ni shadows. Ndo video inakuwa imetengenezwa na hivyo vitu vitatu, shadows, midtones pamoja na nini? Na highlight. Sasa kwenye highlight huku niliongeza, kwa maana yake ndo ikawa ikatoka hapa hapa hivi, ikaja hapa. Kwa unaweza ukaona ni kuna mabadiliko makubwa sana yalitokea hapo. Kwa video ikapata ule uomu ule na hii look kidogo ambayo ipo convincing kidogo. Nadhani kwa kwenye Lumetri vimeisha. Kama ambavyo nimesema, vitu ambavyo nimefanya mimi ni vichache. Mimi sio mdau wa kufanya vitu vingi sana. Kitu kingine sasa huku kwenye color list huku, ndio maana nisema kwenye color list nimefanya vitu vichache tu. Kitu kikubwa ambacho ninakumbuka hapa, nimeongeza hii hapa blue tu ikawa nyingi kidogo, nika enhance kwa sababu nilikuwa nimeweka taa nyuma huko ili kidogo tupate ile teal and orange look, yani kwa sababu rangi ambazo zinakuwa complementary basically zinakuwa zinaleta kitu kizuri. Sasa color tone au skin tone ya watu mara nyingi inakuwaga ipo kwenye orange, kwa maana yake ukitweak kidogo kwenye background kukawa na bluish fulani, maana yake hiyo ipo very popular kwenye nini, kwenye video nyingi, ipo very popular kwenye video nyingi. Utaona hata kwenye movie nyingi hizi complementary color ya zinakuwa zinatumika. Yani ukiangalia kwenye color wheel, maana yake blue Inakuja ina pair na orange, ndio maana inaitwa ni actually so blue, ile blue inaitwa teal, yani ni ambayo inakuwa ni greenish blue, yani ni blue ambayo inaelekea kwenye ugreen kidogo. Kwa kama unavyoweza kuiona hapo, hata mimi kuna namna fulani nilitreat, ndio maana ikawa kidogo ni greenish ambayo inaelekea ni blue ambayo inaelekea kwenye green. Kwa kama hapo kuona inaleta ile, ukiangalia huko nyuma pia kulikuwa na hizi taa warm hizi. Kwa hii yenyewe taa ambayo nilikuwa nimeweka hapa nyuma imeleta kitu fulani hivi unavyoweza kuona hapo. Kwa watu rangi zao ukiangalia zinakaa kabisa orange, na huko nyuma kwenye background huku kulikuwa na mwanga ambao ni warm sana. Kwa hiyo ukiongezea ukiangalia pia na kwa hiyo taa pia ilileta ka namna fulani hivi ka kuseparate, maana lengo natakiwa kuseparate hiyo background pamoja na subject. Kwa niliongeza tu hapa hivi ya. Kwa hivyo ndo baadhi tu ya vitu ambavyo nimevifanya kwenye color grading ya wimbo wa Tuoneshe Yesu. Nadhani kama una swali, kama una maoni, kama una ushauri pia tukutane maybe kwenye comment. Lakini asante kwa kuangalia hii video, kama umeweza kuangalia mpaka mwisho. Tukutane kwenye video nyingine. Asante sana.